Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulihi salawatullahi wasalamuhu alayhi nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Ayuha almuslim, ndugu yangu katika imani, akhi alhabib, ndugu yangu kipenzi, kaifa la yubasharu almu'minu bifathi abwabi aljinan, kaifa la yubasharu almudhnib bighalqi abwabi an-niran, kaifa la yubasharu alghafilu biwaqtin yughallu fihi ash-shaytan, min aina yushbihu hadha az-zamana zaman. Vipi asipewe bishara muumini ya kuwa milango ya pepo katika kipindi cha Ramadhani hufunguliwa? Na vipi asipewe bishara yule mwenye kufanya madhambi, mwenye kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, kueleza kwamba kipindi cha Ramadhani milango ya moto hufungwa? Vipi asipewe bishara yule aliyeghafilika na kujisahau katika wakati ambao sheitani hufungwa? Muda huu ndugu yangu katika imani, muda wa Ramadhani hauwezi kufanana na muda wowote katika maisha. Bulughu shahri Ramadhani, kufika mwezi wa Ramadhani, ndugu yangu kipenzi, wasiyamuhu, na kuufunga mwezi wa Ramadhani, ni'matun adhimatun ala man aqdarahu Allahu alayhi, ni neema tena ni neema kubwa kwa yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atampa uwezo wa kuweza kufika katika Ramadhani na kuufunga mwezi wa Ramadhani. Ndugu yangu katika imani, yadullu alayhi hadithu thalathati alladhina istushhida ithnani minhum, ubora wa Ramadhani miongoni mwa matukio ambayo yanatuonyesha ubora wake ni tukio la watu watatu ambao wawili walikufa katika jihad, thumma mata thalithu ala firashihi, kisha mwenzao watatu akafa katika godoro lake, baadahuma, tena baada ya muda baada ya kufa hawa wenzake wawili. Faruia fil manami sabiqan lahuma, ikawa wameonekana hawa wawili waliotangulia kufa katika ndoto. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, alaysa salla ba'dahuma kadha wa kadha salatan wa adraka ramadhana fasamahu, hivi huyu aliyebakia hakusali baada ya kufa kwa wenzake wawili sala kadha wa kadha, na akapata bahati ya kuidiriki Ramadhani, fasamahu, na akaifunga Ramadhani. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, fawalladhi nafsi biyadihi, naapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, inna bainahuma, hakika masafa yaliyopo baina ya watu hawa wawili, makundi haya mawili ya vijana wawili waliofariki katika jihadi na huyu aliyebakia, la abada mimma baina as-samai wal ard, umbali uliopo baina yao ni sawa sawa na umbali uliopo baina ya mbingu na ardhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam waeleza kisa hiki na kisa hiki laha ajaiba adhima, wallahi kisa kina ajabu kubwa sana kiasi masahaba ridwanullahi alayhim katika kisa ambacho kina ufafanuzi zaidi kinachofanana na hiki walistaajabu masahaba ridwanullahi alayhim. Man ruhima fi shahri Ramadhan, fahamu ndugu yangu katika imani kwamba yule atakayepewa rehma za Allah subhanahu wa ta'ala katika mwezi wa Ramadhani, Fahuwa almarhum, basi yeye ndiye ambaye amepata rehma ya Allah. Waman hurima khairah, waman hurima khairuhu fahuwa almahrum, na yule ambaye atakayenyimwa na kukoseshwa kheri katika mwezi wa Ramadhani, basi mtu huyo atakuwa amenyimwa sehemu kubwa ya rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waman lam yatazawwad fihi limaadihi fahuwa malum, na yule ambaye hatujiandaa, hatuutumia muda wake wa Ramadhani vizuri kuandaa zawadi kwa ajili ya siku ya kufufuliwa, siku ya kurudi kwake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fahuwa malum, afahamu kwamba yeye ni mtu mwenye kulaumiwa na ni mtu mwenye kujilaumu siku ya Kiyama. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, na iogopeni siku ambayo mtakayorejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun, kisha na ilipwe kila nafsi kutokana na kile ambacho nafsi hiyo imekichuma, na Allah subhanahu wa ta'ala hatoidhulumu nafsi yoyote. Ndugu yangu katika imani, ata Ramadhanu mazra'atul ibad, Ramadhani inakuja ni shamba la waja. Litathhiri alqulubi min alfasadi faaddi huquqahu qawlan wa fi'lan wazadaka fattakhidhhu ila almaadi faman zara'a alhububa wama saqaha taawaha nadiman yawma alhasadi. Ndugu yangu katika imani, ata Ramadhan, Ramadhani hiyo iko mlangoni inakuja, Ramadhani imefika ndugu yangu katika imani. Mazraatul ibadi ndiyo shamba la waja, ndiyo shamba, ndiyo kipindi chetu mimi na wewe ndugu yangu. Litathhiri alqulubi min alfasad, ndiyo kipindi ambacho watakiwa uitoharishe na kuisafisha nafsi kutokana na maovu, kutokana na uharibifu ambao tumeufanya katika kipindi kilichopita. Faaddi huquqahu qawlan wa fi'la, tekeleza haki mbalimbali katika matamko yako, katika maneno yako na katika vitendo vyako. Wazadaka fattakhidhhu ila almaadi, na pia vile vile tekeleza na andaa zawadi ambayo utaichukua zawadi hiyo kwa ajili ya siku ya kurejeshwa kwako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Faman zaraa alhububa wama saqaha, yoyote yule ambaye atakayelima mbegu, atakayepalilia mbegu katika ardhi, atakayeweka mbegu katika ardhi kisha asizimwagilie maji, taawaha, atasema ah, atalalamika siku ya Kiyama. Nadiman, hali ya kuwa ni mwenye kujuta mno. Yauma alhasadi, siku ya mavuno, siku ya Kiyama. Ndugu yangu katika imani, ya man talat ghaibatuhu anna qad qarubat ayamu almusalaha, ewe ambaye ghiabu yake ametengana na wenzake, qarubat ayamu almusalaha, siku za kusuluhisha yale uliyokosea basi zimefika ndugu yangu katika imani. Ya man damat khasaratuhu, yule ambaye khasara yake imekuwa na muda mrefu, siku zote ni mtu wa kufanya asiyomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Qad aqbalat ayamu tijarati rabiha, fahamu ya kuwa kimefika sasa kipindi cha biashara yenye faida. Ndugu yangu katika imani, man lam yarbah fi hadha ash-shahri fa fi ayi waqtin yarbah, yule ambaye hatopata faida katika mwezi huu wa Ramadhani, hivi ni mwezi gani anaweza akapata faida? Man lam yaqrub fihi min maulahu fahuwa ala bu'dihi la yabrah, yule ambaye hatojikaribisha katika mwezi wa Ramadhani kwa muumba wake Allahu subhanahu wa ta'ala, basi hatoacha kuwa mbali katika kipindi chote cha maisha yake. Kam yunadi hayya ala alfalah, ni mara ngapi ndugu yangu katika imani, ndugu yangu Muislam, akhil habib, ndugu yangu kipenzi, kam yunada hayya ala alfalah, mara ngapi unasikia wito hayya ala alfalah, njooni katika falah, njooni katika falah.
Wa anta khasir, lakini unakuta wewe ni mwenye khasara. Anta khasir, unabakia nyumbani kwako, utekelezi ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, usali, kuna kheri unayoifanya katika maisha yako. Kam tudaa ila salah wa anta ala alfasadi muthabir, ni mara ngapi unaitwa katika mambo mbalimbali ya kheri ndugu yangu katika imani, lakini huachi kuwa katika hali yako ya maovu. Idhan Ramadhanu ata muqbila faaqbil fabilkhairi yustaqbalu la'allaka tukhti'uhu qabila wa ta'ti bi'udhrin fala yuqbalu. Ramadhani ndugu yangu katika imani imefika muda wake hivi sasa. Faaqbil fabilkhairi yustaqbalu, ielekee Ramadhani. Nafahamu kwamba Ramadhani inapokelewa kwa kheri. La'allaka tukhti'uhu qabila, huenda ukaikosa Ramadhani katika siku zijazo. Watati bi'udhrin fala yuqbalu, ukaja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ukatoa udhuru mbalimbali, lakini fahamu kwamba udhuru wako huenda kipindi hiko usikubalike na Allah subhanahu wa ta'ala. Kam mimman amala an yasuma hadha ash-shahr, ndugu yangu katika iman, akhi alhabib, angalia ni watu wangapi ambao walitaraji wafunge mwezi huu wa Ramadhani. Fakhanahu amaluhu fasara qablahu ila dhulmati alqabr, lakini yakienda kinyume yale matarajio yake, matumaini yake, akawa ni katika watu ambao hivi sasa wapo katika dhulma, giza la kaburi. Ndugu yangu katika iman, khataba Umar ibn Abdul Aziz akhira khutbatin khatabaha faqala fiha, alitoa khutba Umar ibn Abdul Aziz siku moja. Khutba hii ilikuwa ni khutba yake ya mwisho. Alisema ndani ya khutba hii, innakum lam tukhlaqu abatha, fahamuni kwamba nyinyi hamkuumbwa bure bure, hamkuumbwa kwa mchezo mchezo katika maisha. Walan tutraku suda, na mfahamu vile vile kwamba hamtoachwa bure bure katika maisha. Wa inna lakum ma'adan yanzilu Allahu fihi lilfasli baina ibadihi, nafahamuni kwamba mna nyinyi siku mtakayorejeshwa. Allah atateremka katika siku hiyo kwa ajili ya kupambanua, ya kuhukumu baina ya waja wake. Faqad khaba wa khasira man kharaja min rahmatillah allati wasi'at kulla shay'in, afahamu kuwa amepata khasara, ameangamia yule ambaye atakayetoka katika rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala, rehma iliyoenea katika kila kitu. Wa hurima jannatan, na amepata khasara yule atakayenyimwa kuingia katika pepo. Ardhuha as-samawati wal ard, upana wa pepo hiyo ni mbingu na ardhi. Ala tarawna annakum fi aslabil halikin وسيرثها بعدكم الباقون كذلك حتى ترد إلى خير الوارثين وفي كل يوم تشيعون غاديا ورائحا إلى الله قد قضى نحبه وانقضى أجله فتودعونه وتدعونه في صدع من الأرض غير موسد ولا ممهد. Siku zote katika maisha yenu mnawashindikiza wale ambao wamefikwa na umauti, ajali zao zimefika, mnawaaga na kuwaeka katika vipande vya ardhi, na wametengana na wale wanaowapenda. Wafaraqa al-ahbab wasakana turab, na makazi yao yamekuwa ni udongo na mchanga. Wawajaha alhisab, na wanakutana na hisabu yao. Ghaniyan amma khallaf, mtu anakuwa ni tajiri kwa vile alivyoviacha nyuma katika maisha yake. Faqiran ila ma aslaf, lakini ni fakiri, ni maskini akiangalia yale aliyoyatanguliza. Fattaqullaha ibadallah, muogopeni Allah enyi waja wa Allah, kabla nuzuli lmauti wa inqidai mawaqitih, kabla hamjafikiwa na umauti na kufika muda ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameupanga kwa kila mmoja wetu. Wa inni la aqulu lakum hadhihi almaqala, Umar ibn Abdul Aziz anasema, hakika yangu mimi ninawaeleza maneno haya. Wama a'lamu inda ahadin min adh-dhunubi akthara mimma a'lamu indi, na wala simfahamu yoyote ambaye ana dhambi zaidi kuliko dhambi ambazo ninazo mimi. Walakini astaghfirullah wa atubu ilayhi, lakini ninamtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala na ninatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma rafa'a tarfa ridaihi wa baka hatta shahaq. Umar ibn Abdul Aziz baada ya hapo akanyanyua nguo yake, sehemu katika nguo yake, kisha akaanza kulia sana mpaka Umar ibn Abdul Aziz akaishiwa na nguvu. Thumma nazala anil mimbari fama aada ila almimbari ba'daha hatta mata rahmatullahi alayhi, kisha hakurudi tena katika mimbari ile, na ilikuwa khutba yake ya mwisho kabisa katika maisha yake. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akamfisha Umar ibn Abdul Aziz rahmatullahi alayhi. Ya dha alladhi ma kafahu adh-dhanbu fi Rajab hatta asa rabbahu fi shahri Sha'ban laqad adallaka shahru as-sawmi ba'dahuma fala tusayyiruhu aidan shahra isyani. Ewe ambaye hukutosheka na dhambi ulizozifanya katika mwezi wa Rajab, hatta asa rabbahu fi shahri Sha'ban, mpaka ukadiriki kumwasi Mola wako vile vile katika mwezi wa Sha'ban. Laqad adallaka shahru as-sawmi ba'dahuma, sasa unaingia na kukufunika mwezi wa saum, mwezi wa Ramadhani, baada ya kupita miezi hiyo iliyopita. Fala tusayiruhu aidan shahra isyani, usije ukaujalia mwezi wa Ramadhani ni mwezi aidan wa kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Watlu alqur'ana wasabbih fihi mujtahida fa innahu shahru tasbihin wa qur'ani, najitahidi usome Qur'ani na umsabbih Allah subhanahu wa ta'ala, na uwe ni mwenye kujitahidi. Kwa hakika ya mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa tasbih, ni mwezi wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, na ni mwezi wa kusoma Qur'an. Wahmil ala jasadin tarju an-najata lahu fasawfa tudramu ajsamun binirani. Kam kunta ta'rifu mimman sama fi salafin min bayni ahlin wa jiranin wa ikhwani afnahumul mautu wastabqaka ba'dahum hayyan fama aqraba alqasi min ad-dani. ومعجب بثياب العيد يقطعها فأصبحت في غد أثواب أكفان. حتى متى يعمر الإنسان مسكنه مصير مسكنه قبر لإنسان. Ndugu yangu katika imani, fahamu kwamba unatakiwa uandae katika maisha yako kile ambacho kitakachokusaidia wewe siku ya kufufuliwa kwako. Wangapi katika wanaowafahamu mimman sama fi salafin, miongoni mwa wale ambao wamefunga katika Ramadhani zilizopita, min baini ahlin wa jiranin wa ikhwani, katika jamaa zako wa karibu, majirani zako na ndugu zako mbalimbali. Afnahumul maut, yamewachukua wao mauti. Wastabqaka ba'dahum, lakini mauti yamekuacha na akakubakisha baada ya wao. Tena uko hai kabisa, unapumua kwa neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fama aqraba alqasi min ad-dani, fahamu ya kuwa huko mbali na ajali yako. Wa mu'jabin bi thiyabi al-eid yaqta'uha fa asbahat fi ghadin athwab akfani, mtu anakuwa ni mwenye kupendezeshwa na yale mavazi yake ya Idi, lakini fa asbahat fi ghadin athwab akfani, baada ya muda mavazi yake huwa ni zile kafan, ni sanda ambazo huvishwa kwa ajili ya kuzikwa na kuhifadhiwa katika kabri lake. Hatta mata ya'muru al-insanu maskanahu, mpaka lini mwanadamu atakuwa akiandaa sehemu yake ya kuishi? Masiru maskanihi qabrun, afahamu kwamba mwanadamu sehemu yake halisi ambayo atakaoishi ni kaburi, na ndiyo nyumba ya mwanadamu.
Ndugu yangu katika imani, fahamu kwamba umri ni sehemu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupatia na ni neema ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupatia, na ufahamu kwamba kufika na kuudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhan ni'matun adhimatun la ta'diluhu ni'ma, ni neema kubwa ambayo haifanani na neema yoyote unayoifahamu wewe katika maisha. Ndugu yangu katika imani, Ramadhan ni'matun adhima, Ramadhani ni neema kubwa. Fastathmir, basi wekeza kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fahamu ya kuwa tulul umri, urefu wa umri ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupatia katika maisha yako, ukiutumia vizuri kwa kufanya mema, min asbabi alfalahi watafadhuli baina an-nas, ni miongoni mwa sababu ambazo zitakufanya wewe ufaulu na uwashinde watu wengi sana. Fallahu Subhanahu wa Ta'ala, fahamu ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yu'ti almujtahida ala qadri ijtihadihi, anampa mwenye kujitahidi kadiri ya ile jitihada yake. Yukhbiru Talhatu ibn Ubaidillah radhiyallahu anhu, anatusimulia Talha sahabiyun, ni sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anna rajulain min Bali, kwamba kuna watu wawili kutoka katika kabila la Bali. Ni kabila ambalo kanat taskunu qurba al-Madina, lilikuwa likiishi karibu na mji wa Madina. Kanu yadinuna bilyahudiyati qabla alislam, kabila hili lilikuwa likifuata mila ya Kiyahudi kabla ya Uislamu. Kuna watu wawili katika kabila hili. Talha anasema qadima ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, walikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa kana islamuhuma jami'an, na wote wawili walislimu kwa wakati mmoja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fakana ahaduhuma ashadda ijtihadan min al-akhar, mmoja katika wale wawili alikuwa akijitahidi zaidi katika kufanya ibada na mambo mbalimbali ya kheri kuliko mwenzake. Faghaza almujtahidu minhuma, ikatokezea amepigana jihadi yule aliyekuwa akijitahidi kufanya khairati mbalimbali, na alikuwa amemtangulia mwenzake katika mambo mengi ya kheri. Fastushhida, akafa katika vita vya jihadi. Thumma makatha al-akharu ba'dahu sana, kisha yule mwenzake akabakia baada ya kufa yeye kwa mwaka mmoja. Thumma tuwfiya rahmatullahi alayhi, kisha akafa na yeye baadaye. Mata almujtahidu shahida, yule ambaye aliyekuwa akijitahidi tunafahamu kwamba amekufa ilhali ni shahidi. Wa mata sahibuhu ba'dahu bisana, na yule mwingine akaja akafa baada ya kufa huyu shahidi kwa mwaka mmoja. Qala Talha radhiyallahu anhu, Talha akasema faraaitu fil manami baina ana inda babil janna, nikaona katika usingizi, nimeota katika usingizi naonyeshwa kwamba mimi niko katika mlango wa pepo. Ay bijiwari babiha min alkharij, niko nje ya mlango wa pepo. Idha ana bihima ghafla, najikuta niko na hawa watu wawili. Waqifaini inda babil janna, na wao wamesimama katika mlango wa pepo. Fakharaja kharijun min aljanna, ay malakun min almalaika, akatoka mtokaji kutoka katika pepo ambaye alikuwa ni malaika. Malaika huyu baada ya kutoka, adhina lilladhi tuwfiya al-akhira minhuma, akamwita yule ambaye aliyekufa mwisho na kumruhusu kuingia katika pepo. Ay samaha bidukhuli lilladhi mata akhiran qabla alladhi mata shahida. Malaika alivyokuja akamwambia yule aliyekufa mwisho aingie katika pepo kuliko yule aliyekuwa akijitahidi na akafa hali ya kuwa ni shahidi. Thumma kharaja faadhina lilladhi istushhid, kisha malaika akatoka tena katika pepo akaja akamwita yule aliyebakia. Wa adkhalahu ba'da sahibihi, akamuingiza katika pepo baada ya kuingia mwenzake. Thumma rajaa ilayya, kisha malaika akaja kwa mara ya tatu kwangu mimi. Talha anasema mukhatiban iyah, huku akimzungumzisha yeye Malaika anamzungumzia Talha, fayaqul irji, malaika akawa anamwambia Talha, rejea ewe Talha, fa innaka lam yani laka ba'd, muda wako haujafika ewe Talha. Lam yahdhurka ajaluka litudkhilaha, lam yuhdhirka ajaluka litadkhulaha, anamwambia Talha, ajali yako bado haijafika, bado hujafa ya Talha, ili uingie katika pepo. Fa asbaha Talha, Talha akapambazukiwa na asubuhi, min lailatihi allati raa biha tilka ru'ya, katika ile siku ambayo aliona ndoto hii ambayo ilimstaajabisha sana Talha. Fabadaa yuhadithu bihi nnas, Talha akaanza kuwasimulia watu, yukhbiruhum biha, anawapa habari kutokana na tukio aliloliona. Faajabu lidhalika, masahaba wengine wakawa wanashangaa. Taajabu lidukhuli al-akhiri qabla al-awwali waqad mata shahida, wakawa wanastaajabu kwa kuingizwa katika pepo yule aliyekufa mwisho, ilhali mwenzake alikuwa akijitahidi mpaka amekufa, ilhali amekufa katika vita vya jihad, amekufa shahidi. Fabalagha dhalika Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa hadathuhu alhadith, tukio lile likamfikia Mtume sallallahu alayhi wasallam na wakamsimulia lilivyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaona vile watu wanavyostaajabu, akaona masahaba zake wanavyoshangaa. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam wakasema, min ayi dhalika ta'jabun, kitu gani ambacho kinawashangaza nyinyi? Faqalu ya rasul Allah, masahaba wakasema, ewe nabii wa Allah, hadha kana ashadda ar-rajulayn ijtihadan thumma istushhida wadakhala hadha al-akhiru al-jannata qabla. Ya Rasul Allah, huyu alikuwa akijitahidi zaidi katika kufanya kheri, kisha amekufa katika jihad. Lakini cha kustaajabisha, huyu aliyekufa mwisho ameingia mwanzo peponi kuliko mwenzake. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam wakasema, alaysa qad makath hadha ba'dahu sana, hivi huyu aliyebakia hakupata bahati ya kuishi baada ya kufa mwenzake mwaka mzima? Fa'umira wa'asha ba'da sahibihi ama, hivi hakupata bahati ya kupewa umri na Allah subhanahu wa ta'ala na akaishi baada ya kufa mwenzake mwaka mzima? Qalu bala, masahaba wakasema ndiyo ya Rasul Allah. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam wakasema, wa adraka Ramadhana fasam, tambueni kwamba na yeye ameidiriki Ramadhani na akaifunga Ramadhani. Masahaba ridwanullahi alayhim wakawa wanamuangalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume anaeleza, fahamuni kwamba amepata ujira wa Ramadhani, amepata ujira wa kusimama katika kisimamo cha Ramadhani. Wasalla kadha wa kadha min sajdatin fi sana, na amesali sala kadha wa kadha, amesali sunna kadha wa kadha ndani ya mwaka mzima. Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaambia hivyo masahaba. Masahaba wanasema bala ya Rasulullah, naam, umesema kweli ya Nabii Allah. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, fama bainahuma ab'adu mimma baina as-samai wal ard, fahamuni kwamba masafa yaliyopo baina ya wao wawili ni sawa sawa na mbingu na ardhi. Ndugu yangu katika iman, dhalika fadlu tuli al-umr wa ziyadati al-amali ma'a ihsanihi, huu ndio ubora wa kupewa umri ndugu yangu katika iman. Umri uliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala utumie vizuri. Akhi fillah, ndugu yangu, akhi alhabib, ndugu yangu kipenzi, muda ambao Allah subhanahu wa ta'ala amekupatia ni neema. Raghima anfun thumma raghima anfun man adraka Ramadhan wa lam yughfar lah, amepata khasara, ameangamia, amepata khasara yule ambaye atakayeudiriki mwezi wa Ramadhani kisha ikawa hakusamehewa kutokana na kuudiriki kwake mwezi wa Ramadhani. Akhi alhabib, ndugu yangu kipenzi, hii ndiyo Ramadhani. Fakaifa la yubasharu almu'minu bifathi abwabi aljinan, Basi vipi muumini asipewe bishara kwamba Ramadhani milango ya pepo inakusubiri wewe tu, iko wazi? Na vipi asipewe bishara mudhnib, mwenye kufanya dhambi, bighalqi abwabi niran, kwa kuelezwa kwamba milango ya moto hivi sasa imefungwa, ndugu yangu katika imani. Na vipi asipewe bishara yule aliyeghafilika kwa kuambiwa kwamba mashaitani vile vile wamefungwa, ndugu yangu katika imani. Man ruhima fi shahri Ramadhan fahuwa almarhum, wa man hurima khairuhu fahuwa almahrum, wa man lam yatazawwad fihi limaadihi fahuwa malum. Tujiandae na tuwe na himma katika mwezi wa Ramadhani kuyafanya yale yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufikishe katika mwezi wa Ramadhani tukiwa na afya njema na tuweze kuyafanya yale yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala ajalie Ramadhani kuwa ni tathhir liqulubina, ajalie Ramadhani kuwa ni sehemu ya kuzitoharisha nyoyo zetu kutokana na maovu tuliyoyafanya, atusamehe dhambi zetu na azishafishe nyoyo zetu. Allah subhanahu wa ta'ala iwe ni sababu ya sisi kutuingiza katika rehma yake na kutusamehe dhambi zetu na kutuingiza katika pepo yake Allahu subhanahu wa ta'ala yawmal ma'ad, siku ya kufufuliwa. وبهذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.